Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sport 360. Ungana nami Kevin Robson kuletea uchambuzi na makadirio ya kikosi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union utakaokutana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kama kawaida, Mwalimu Nabi formation yake itakuwa ni 4-2-3-1. Anatumia viungo wawili wa chini, double pivot. Eneo la goalkeeper anaenda kumkosa goalkeeper wake ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza, Djigui Diarra ambaye anasumbuliwa na majeruhi, no doubt Abdulwahid Mshery anaenda kuanza kwenye nafasi hiyo. Performance ambayo alikuwa akionyesha msimu uliopita akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, leo namuona mwalimu Nasreddine Nabi anaenda kumwanzisha kwenye kikosi hichi. Back four yake inaenda kuwa na eneo namba 2 atacheza Juma Shaban, eneo namba 3 Kibwana Shomari kutokana na performance ya wachezaji hao mchezo uliopita alicheza Lomalisa, lakini kutokana na performance aliyoonyesha nadhani Kibwana Shomari atarudi kwenye mchezo huu. Eneo namba 4 namba 5 naenda kumweka Job na Yannick Bangala kutokana na performance ambayo alionyesha kwenye mchezo wa dabi na mchezo uliopita alicheza Job na Mwamnyeto, Yanga ka consist goal moja. Nadhani ni eneo ambalo mwalimu Nabi ataenda kufanya marekebisho katika eneo hilo. Eneo la double pivot naenda na Faisal Salum Abdalla na Khalid Aucho. Faisal kuanzia mchezo wa Simba na mchezo wa Polisi Tanzania katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid alionyesha performance ya hali ya juu. Alipotokea benchi katika mchezo dhidi ya Polisi alionyesha performance ya hali ya juu na kusaidia Yanga kuondoka na ushindi. Khalid Aucho, kiungo mwenye brain kubwa ya kufikiria wapi akipokea mpira apige pasi, wapi ambapo wanastahili kuchukua mpira na wapi apige pasi kwa wakati gani. Naona akienda kuanza katika kikosi cha mwalimu Nabi, amekuwa ni muhimili mkubwa katika eneo la katikati akileta balance kwenye timu, utulivu, na nadhani anaenda kuwa silaha kubwa katika kucontrol base ya midfield katika mchezo huu husika. Eneo namba 10 naenda na Stephane Aziz Ki, performance ambayo alionyesha kuanzia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa Polisi, naona pia akienda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Coastal Union ambao mchezo utakuwa mgumu kutokana na rekodi ya timu zote mbili zikutana katika uwanja ugenini. Eneo namba 7 naenda Aziz Moloko, energy yake kiwanjani, kasi yake na jinsi ambavyo anaweza kupambana katika dakika zote 90, namuona pia akienda kuanza katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Nasreddine Nabi. Eneo namba 11 anaenda na Bernard Morrison, mtulivu akiwa na mpira, bright sana, anafikiria wapi apige pasi, wapi nyakati gani ambapo anaweza kudribble mpira kwenda eneo la mbele. Nadhani ni katika eneo hilo namuona mwalimu Nabi ataenda kuanza naye katika kikosi hichi. Ukiangalia hali ya uwanja, maana yake lazima utataka kuanza na mawinga ambao wana akili ya kupiga ya kuona njia za pasi kwa uharaka zaidi kwenda kwa mshambuliaji wake. Eneo namba 9 naenda na Fiston Kalala Mayele, performance yake hali ya juu mchezo uliopita alifunga goli moja na kusaidia Yanga kuondoka na ushindi. Nadhani mchezo atataka kuonyesha zaidi na kuendeleza kile kitu ambacho alikuwa nacho katika msimu uliopita. Katika rekodi ya timu zote mbili zilikutana, hasa Yanga akiwa kwenye uwanja ugenini dhidi ya Coastal Union, tumeona kabisa Coastal Union anakuwa anamsumbua Yanga, performance ambayo alikuwa nao katika msimu uliopita, hata fainali ya Azam Sports Federation Cup iliyocheza hapo jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliotoka kwa sare ya magoli 3-3. Kocha Mgunda anajua kutoa game nzuri hasa kukutana na timu kama Yanga kutokana na jinsi ambavyo anaweza kuandaa kikosi chake katika mchezo husika, performance ya wachezaji wake kina Vincent Abubakari, kina Hamza ambao wanaonekana kuwa na performance kubwa. Yes, anaenda kuwakosa wachezaji wake kama kina Abdisopu, anaenda kumkosa mtu kama Victor Akpan, lakini no doubt katika mchezo wa kwanza alipata ushindi dhidi ya KMC. Maana yake unajaribu kuangalia ameiandaa kikosi chake kwenda kuanza ligi vizuri na ameanza, na mchezo wa pili anakutana na Yanga. Tutegemee game ambayo itakuwa ni bora na yenye ushindani mkubwa sana. Performance ya kila mchezaji kiwanjani, nadhani kujituma kwa wachezaji wao wenyewe, nadhani itaenda kuamua game kwa namna nyingine, na mbinu pia za walimu wote wawili pia inaenda kuonyesha au kutoa taswira nzima ya mchezo kutokana na ile jinsi ambavyo vikosi vyote vilikutana na performance ambayo wanaonyesha kiwanjani. Asante sana, ulikuwa nami Kevin Ramson kuletea uchambuzi na makadirio ya kikosi hichi. Ungana nami katika baada ya mchezo huu nitakuletea uchambuzi wa dakika zote 90. Amigos.